Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mtoto wa Zari the Boss Lady. Huyu ni Rafael, mtoto wa pili wa Zari the Boss Lady kutoka kwa Ivan Don marehemu, rest in peace, au sio?
Mtoto wa pili kutoka kwa Ivan, okay? Yep.
Mtoto huyu bwana ameingia katika gumzo baada ya kuonekana design kama anasapoti mambo yale ambayo kwa kweli ni balaa, mambo ambayo hayaruhusiwi, lakini kwenye nchi za wenzetu unaambiwa
Mambo ambayo hayaruhusiwi, lakini ni sheria. Wakwambia usivunje sheria, usifanye, usiingilie uhuru wa mtu.
uhuru wa mtu.
Ukivunja uhuru wa mtu maana yake unaweza ukafunguliwa mashtaka kisheria.
Bwana, unajua mimi baada ya kuona hii taarifa nimestuka.
Mimi mwenyewe nimekuwa kwanza na kigugumizi, nikasema hivi ni kweli au ni story wametengeneza story watu au ni aje, mbona mimi sielewi?
Lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa unaambiwa kwamba ameingia live muda mchache uliopita na live yake kusema kweli mimi sikuidaka.
Okay.
Wewe ulidaka?
Yeah, hapana, mimi ndo
Unaona? Kwa hiyo live yake sikuidaka na unaambiwa kwamba huyu jamaa kipindi ameingia live ameingia dakika chache sana. Dakika kama 10 tu basi akawa ameondoka.
Wameondoka.
Unaona?
Okay.
Sasa kipindi ameingia live kule bwana, unaambiwa kwamba kuna watu walikuwa wanamuuliza maswali tofauti tofauti na yeye pia alikuwa anajaribu kuwajibu na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Na katika kuongea kwake unaambiwa kwamba jamaa bwana, si ndo akasema bwana kwamba yeye anawapenda sana wanaume.
Anapenda wanaume.
Sasa anawapenda, alafu yeye ni wa kiume na anasema anapenda wanaume.
Na yeye ni wa kiume, anapenda wanaume.
Unaona sasa kilichofanya hii kitu ionekane kwamba ni ya ukweli sana au niamini.
Yep.
Unajua sisi kama kawaida yetu aga tuleti uvumi ya ambazo hazina uhakika.
Watoe taarifa ambazo zina ndo kwanza zinaingia, yani sawa zimeingia lakini hazina ukweli ndani yake. Mnabidi kwanza muache.
Tusake ukweli.
Tujue kwamba ni kweli kinachoongelewa.
Kweli. Sasa tumepata hii ni unajua pale mtu ukiwa live kuna watu wanakuwa na comment.
Yeah. Kuna comment zinapita.
Kwa kwenye zile comments manake hapo ndo utajua hiki ambacho kinaongelewa ni kweli. Ni kweli au watu wamejitungia.
Au watu wamejitungia.
Manake kwenye zile comments zitakuwa zina relate na kile kitu ambacho yeye anakiongea.
Okay? Unachokiongea. Sure.
By the way, kipindi anaongea sasa, naona huyu hapa comment za watu zikawa zinapita. Wa kwanza hapa anaitwa Sevia Nungu anasema are you serious? Are you serious?
Kweli unachokiongea unamaanisha?
Unamaanisha? Unaona? Sasa mwingine huyu hapa anaitwa Katia akaja akasema kwamba oh my baby come out. Alafu akaweka vimoji fulani vya kuziba macho. Huyu mwingine akasema kwamba you are gay.
Anamuuliza. Kijana, kweli unayoongea wewe ndio uko hivyo kweli?
You are gay. Kijana.
Sana.
Kijana akatumbua macho alafu akaja akaweka nanili vimoji fulani vya kucheka sana.
Vya kucheka sana.
Unaona? Sasa Rafael akaona sasa mbona maswali kama anakuwa mengi sana.
Yameongezeka sana.
Aka comment alafu akapini. Yaani manake ni kwamba ile comment yake yeye iwe inaonekana.
Inaonekana kwa juu.
Iwe inaonekana kwa kila mtu.
Yep.
Akasema don't judge me.
Msini hukumu, yani msifanyeje, yani msiniingilie mambo yangu.
Yaani msiniingilie.
No yafanya mniache, ni uhuru.
Fanyeni yenu.
Kwa maana yake na kisheria ukimwingilia mtu kwenye maamuzi yake unafungwa.
Unafungwa.
Kwa sababu kitu anachokitaka yeye ndo hicho, lakini wewe unamuingilia, yanakuhusu nini?
Yanakuhusu nini?
Don't judge me. Akapini kabisa pale ili muelewe kwamba sitaki mtu yote aniingilie kwa kitu ambacho nakifanya. Mwani hatari sana.
Ushoga.
Kwa maana yake asiingiliwe kwenye mambo ya
Yeah. Usiingilie bwana. Unajua hii mapenzi ya jinsia moja sasa haya. Mapenzi ya jinsia moja ndugu yangu inakuwa ni.
Sasa ni hapo unashinda kuelewa mbona ni hatari sana.
Lakini sema ndo hivyo, msemo wa mtu kwamba ni uhuru wake na kitu ambacho sasa hivi wanakizungumzia sana.
Yeah.
Unajua kibongobongo bwana, sheria kama hizi hatujafikia huko.
Yeah, kweli.
Yani labda nchi tu za wenzetu huko ndo wanaruhusu mambo kama haya. Lakini katika jamii nyingi za Kiafrika naona bado tunapiga vita sana hili swala, au sio?
Za Kiafrika. Wanapiga vita sana hili swala. Kabisa kabisa.
Lakini huyu mwamba yeye ameamua kutangaza kwa umma. Sasa hatuwezi tukajua kwamba je, yuko serious?
Sababu iliyompelekea yuko serious kweli?
Yuko serious? Kwa mimi natafuta kwamba Are you serious?
Kwamba unamaanisha, lakini kuna mtu amemuuliza pale, are you serious?
Are you serious?
Unamaanisha?
Unajua, lakini kama alikuwa tu anazungumza labda kwa kutania au hayupo serious au labda anatafuta attention au sijui nini, ndo hivyo wambea watu wa bongo wameshazipata na taarifa zinaenea kweli kweli, na sasa wanamsubiria Zari akiposti chochote tu utaona comment, hata kama hapo aseme good vibe.
Washazipata kwa spidi sana. Ogopa sana mtandao. Mama mwenyewe. Comment za hata kama aposti hata maua, itakuwa ni hatari sana. Itakuwa ni yani ataandama vya hatari.
Hata posti maua kwamba hata posti.
Kwa sababu unajua hata kama dogo anatania, lakini inakuchafulia image, unajua inakuchafulia image.
Yeah.
Ni sawa kama mimi niseme mimi waga mimi tabia za hivi na hivi kwa watu, alafu uje useme nilikuwa natania tu, watu washalibeba lile. Siku moja hata ukija kuonekana watu wamefanya kitu fulani kinachofanania na kile kitu, wasema ashaye kujitangaza huyu, mwisho kujitangaza, kumbe alikuwa anatania tu, yani hata hukumaanisha. Kwa hiyo anaweza kawa pia anamaanisha.
Au sometimes anaweza kuwa anamaanisha kwa sababu ni uhuru.
Ya, ni uhuru, mtu anaamua tu maisha kama mimi niende, mimi nipite hivi.
Mimi
Nyie si watu wanapita hivi njia zote, nyie wewe unapita njia hii na wewe mimi napita huku. Kwa hiyo tuone tutakutana huku mbele ya safari.
napita huko. Don't judge me.
Usiniulize wala nini. Kila mtu na maisha yake.
Kila mtu na maisha yake.
Sasa hapo mwana sasa kama kijana kweli atakuwa amefanya vile, si mamake atafanyeje?
Hatari ndugu yangu. Hatari ndugu yangu. Mamake wanamsubiria.
Mamake
Mamake wanamsubiria wamuulize.
ni hatari.
Inawezekana mamake akawa hajashtuka sana, lakini sasa wabongo watahitaji vitu vingi sana kutoka kwa mama.
Wakataka kujua kwanza ya.
Kwamba mama vipi? Vipi? Unajua zile.
Tuna
Sasa kuna baadhi ya wadaku wameweza kupost hicho kitu na comment za waje zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ila huu uzungu wetu wanawake, kwamba uzungu wetu wanawake unaweza ukatuharibia watoto, kuonesha mahaba hadharani kwa umri mdogo.
okay.
Umeelewa huyo?
Kuonyesha wanawake wa Kiafrika wanaonyesha mahaba mbele ya watoto, mwisho wa siku unamharibu mtoto, kwa sababu sisi tunajua tumekuwa kumwona tu mzazi kwanza ni pumbavu, utapigwa sana tu, unasema unajipisha tu mama anaoga kule, unapigwa mama, akitoka utajua mwenyewe, utapigwa hata mwiko.
Hadharani mbele ya watoto. Sasa unamharibu mtoto ndo anaenda kinyume yeye. Tari.
Unaona maana yake sio kabisa yani.
Pia basi kwamba ujinga kabisa huo, kuharibu tu watoto makusudi na kujifanya wazungu. Sasa kwamba hizo sio za kucheka. Jamani, inabidi anasema kwamba especially kama una mtoto.
Mwepusha mtoto.
Hizo sio za kucheka.
Kabisa.
Especially kama una mtoto, au sio?
Una mtoto kweli. Yep.
Kuna wengine kwamba true, lakini other days she called Karima Story transgender, may God guide our children. Kwamba anasema ni kweli, lakini kuna kipindi ambapo alimuita Karima Story ni transgender, haeleweki ni mwanaume, kwa anasema ni Karima.
Ni kweli. Ni mwanamke au mwanamke. Kwa maana yake malipo ni hapa hapa. Jamani watu.
Mwingine anasema kwamba safi sana, new era, new kids raised in a modern way. Anasema by parent with money. Wacha tuje watu wana mambo eti sasa hivi ni new age,
Ni zama mpya kabisa.
new kids raised in a new model. Anasema kwamba in a modern way, anasema by parent with money. Kwa wazazi wote wenye pesa mara nyingi.
Wenye pesa watoto wao wanakuwa na malezi tofauti tofauti. Kwa mbona hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.